Kipindi hiki kimedhaminiwa na PBZ.
Benki yako kiganjani mwako. PBZ Bank inakuletea huduma ya mobile banking iliyoboreshwa zaidi. Pata huduma hii sasa kwa simu ya aina yoyote, iwe simu janja au kiswaswadu. Kupata huduma hii ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 40 alama ya reli ili kujiunga. PBZ Mobile Banking inakupa uwezo wa kujua salio la akaunti yako, kupata taarifa fupi ama ndefu juu ya akaunti yako. Tuma pesa kwa akaunti zako nyingine ndani ya PBZ. Tuma pesa kwa mitandao ya simu na benki nyingine kwa haraka. Toa pesa kwa wakala wa PBZ bila kadi au kidole. Lipa bili zako kwa usalama na haraka sana. Piga sasa nyota 150 nyota 40 alama ya reli kurahisisha huduma zako. Akaunti yako kiganjani mwako. PBZ Bank, benki ya watu, chaguo la watu.
Karibu mtazamaji wa Kishindo cha Dr. Mwinyi. Kishindo cha Dr. Mwinyi kinaletwa kwenu kwa niaba ya Taasisi ya Ofisi ya Rais Ufuatiliaji na Usimamizi wa Utendaji Serikalini kushirikiana na Shirika la Utangazaji Tanzania TBC, bila kuwasahau wadhamini wetu ambao ni Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ Ikhlasi. Tunakuambia kishindo cha Dr. Mwinyi ni kishindo kweli kweli. Tunataka tuyazungumze haya kwa kina, tukiangalia miradi ya kimaendeleo, miradi ya kimkakati ikisimamiwa na serikali ya awamu ya 8 chini ya Daktari Hussein Ali Mwinyi. Hiki ni Kishindo cha Dr. Mwinyi na mimi ni Hamisi Holela. Karibu tuwe sote mwanzo hadi mwisho. Leo tupo kwenye soko la Jumbi.
Soko la Jumbi ni moja kati ya miradi mikubwa inayoendelea hapa visiwani Zanzibar, ambapo linaleta mwamko mpya wa kibiashara kwa wafanyabiashara na wajasiriamali. Mradi huu wa soko la Jumbi ulio chini ya serikali ya awamu ya 8 ni moja ya mafanikio makubwa ya uongozi wa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Mradi huu umegharimu shilingi bilioni 24 ikiwa na lengo la kuinua na kuboresha hali za wafanyabiashara na wajasiriamali wa Zanzibar kwa kutengenezewa sehemu salama na rafiki kufanya biashara zao. Soko hili la Jumbi lipo kilomita 12.6 kutoka bandari ya Malindi Zanzibar na lililokuwepo pembezoni mwa barabara kuu iendayo mkoa wa Kusini Unguja. Soko la Jumbi lina ghorofa tatu lililojaa matumaini na fursa za kibiashara, lenye vyoo vya kisasa, kamera za usalama na huduma za kuzuia na kudhibiti majanga kama vile moto pindi utakapotokea. Shadia Fauzi Mohamed, mwanamke shupavu kutoka TBA ambaye ni msimamizi wa mradi huu, yupo tayari kutupa maelezo ya kina ya ujenzi huu uliofikia asilimia 98 kukamilika kwake.
Kwa jina naitwa Shadia Fauz Mohamed, ni project manager wa mradi wa soko la Jumbi. Ni mradi ambao unatekelezwa na Chuo cha Mafunzo Zanzibar na client wetu ni Magharibi B, Manispaa Magharibi B. Ni mradi ambao kwa sasa uko kwenye hatua za tamati ambao mkandarasi amefikia asilimia 98 ambao ana finalize small touches zilizokuwepo katika mradi huu kama tulivyoona humu ndani na nje kwa ujumla, na tunategemea kukabidhi mradi huu kwa Manispaa Magharibi B mwishoni mwa mwezi huu kama ni sehemu ya mwisho ya mradi au muda wa mwisho wa mradi ni mwisho wa mwezi huu wa sita. Kwa spidi au kasi ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kwa awamu hii ya 8 kama tunavyoiona ndani ya muda mfupi, lakini tumeweza kuona mengi sana ikiwemo katika sehemu ya wajasiriamali kuwajengea masoko makubwa sana likiwemo soko hili la Jumbi. Kwa hiyo ni kuwahakikishia tu kwamba tayari wametengewa maeneo safi na salama na ni bora zaidi kwa ajili ya biashara zao, wakiwemo wafanyabiashara mbalimbali, wajasiriamali wadogo, kwa maana kutakuwa na vibaraza kwa ajili ya biashara, lakini kutakuwa na maduka namna mbalimbali kwa maana ya biashara ya foodstuff, lakini kutakuwa na electronics, kutakuwa na madawa, kutakuwa na cosmetics, kutakuwa na bidhaa za nguo na wale mbalimbali ambao walikuwa wana nia kwa ajili ya kufanya biashara katika maeneo mazuri na salama, basi huduma hizo zitapatikana katika soko la Jumbi. Lakini pia halijasahau mamalishe, machinjio, wale wauza vitoweo pia wote watakuwa wanapatikana ndani ya soko hili. Siku ya kukabidhiwa mradi huu kwa kweli itakuwa ni siku ya faraja kubwa sana kwangu, kwani ni Moja ya sehemu ya maisha yangu kuweza kupata nafasi hii kushiriki kudesign mradi huu ambao not only kudesign lakini umetoka from paper to reality, lakini pia kusimamia zile huduma ambazo zinapaswa kuwepo kuhakikisha sisi kama raia au wananchi wameweza kupatiwa kwa uhakika na kwa ubora. Kwa hiyo nitajisikia faraja kubwa kwa maana tumeacha alama ambayo ya local sisi kama wazawa wa hapa tumeweza kusimamia na kuhakikisha huu mradi umekuwa ni bora katika miradi bora iliyokuwepo hapa Zanzibar. Sasa tunachora hot hot, kwa maana tuna design very hot na hot hot tunaingia katika ujenzi wa huu mradi. Kwa hiyo ni kumpongeza sana na kuweza kuwa ameweza kukava sekta mbalimbali.
Unadhani wanawake wana nafasi gani katika kusimamia na kuendesha miradi mikubwa kama hii hapa Zanzibar?
Awamu hii imeweza kufungua zile nafasi na fursa zaidi kuonesha kwamba wanawake nao pia wanaweza. Penye maendeleo ya baba nyuma yake pana mwanamke.
Wafanyabiashara na wajasiriamali katika soko la Jumbi wanasema kukamilika kwa soko hili kutawasaidia kukuza biashara zao na fursa mbalimbali za ajira zitaongezeka.
Kwanza biashara itakuwa fresh, itakuwa nzuri sana. Kingine fursa zitakuwepo kwa hususan kwa upande wa vijana. Kama kijana ni mtu mwenye kujituma, fursa zitakuwa kama zote, kama kazi za uchukuzi. Kwa hiyo naweza nikasema fursa zitakuwa kama zote. Ni wewe kutokana na jinsi utakavyojituma, lakini fursa zitakuwepo kama zote. Kikubwa tu mtu inabidi upambane, upambane, upambane kweli kweli.
Mimi kwa jina naitwa Abdallah Omar Faki, ni mkazi wa Jumbi, na nashukuru kwamba rais wetu, Rais Mwinyi, kwamba akatuletea maendeleo mengi makubwa sana kwa kutuletea haya masoko, kututengenezea barabara, yote hiyo alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Na jingine kwamba tunasikia kwamba kule upande wa pili kule kunataka kuwekwa kituo cha daladala, lakini tunamuomba kwamba atuwekee huku upande wa soko ndani huku kituo cha daladala tunataka kiwekwe huku. Daladala zote zinataka ziwekwe huku, zinazotoka shamba zifikirie huku huku, kwa sababu mkato wa barabara itakuwa ni mgumu zaidi, kwa sababu raia wanaokwenda na mizigo yao. Ile mtu akitoka ndani ya soko akishanunua bidhaa yake, bismillahirrahmanirrahim, aingie huku kwenye daladala huku, akitoka katoka tu anaenda zake nyumbani. Kwa hiyo itakuwa ni salama kwa upande wetu sisi raia. Nchi yetu tuinyanyue kwa muda mfupi sana. Kila mmoja atoke huko kuja kununua bidhaa hapa kwetu. Hatutaki tena tutoke hapa twende wapi, twende wapi? Tunataka hapa hapa. Wanaotoka Kenya, wanaotoka Uganda, wanaotoka Burundi, wanaotoka wapi mpaka Ulaya. Tunataka waje anunue vifaa hapa kwetu.
Sababu soko ni soko kubwa na soko ni zuri. Kwa inabidi watu wajiandae kisaikolojia ili kuingia humo ndani. Kwa hali yote itakayokuwa, lakini watu wakati waingie ndani ya biashara. Lakini kwa uwezo wa Mungu tutajitahidi kwa hali yote tutafanya kazi. Na Mungu pia atatuweza kufanya kazi. Na kila kitu kitaenda sawa, maisha yataendelea.
Dokta Mwinyi sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu amjalie, ampe maisha marefu, na sisi wenyewe wananchi tumefurahi sana.
Kumalizika kwa soko hili kutatusaidia kiasi fulani kwa jua. La pili, tunachoomba ombi letu sisi wananchi, tunapoingia humo na sisi wenye kima cha chini, yani wasituwekee kodi kubwa. Wengine kima chetu cha chini watuwekee kima kidogo cha kodi, wasituwekee kodi kubwa.
Kwa kweli soko la Jumbi limejengwa vizuri na limejengwa kileo na la kisasa. Tunatumai kwamba wafanyabiashara wote wataingia ndani na wote watapata nafasi.
Tunaposema kishindo cha Dr. Mwinyi ni kishindo kweli kweli. Hili ni soko la Jumbi, soko ambalo linakwenda kuwa tiba kwa wafanyabiashara ambao wanafanya biashara katika eneo hili. Tunakwenda kulitazama ndani jinsi lilivyo na jinsi lilivyotengenezwa. Hapa ninaye mtaalamu ambaye atanipitisha katika maeneo mbalimbali ya soko hili la Jumbi. Karibu twende sote. Hiki ni kishindo cha Dr. Mwinyi. Naam, Engineer Said Omar.
Yeah.
Hili soko limeitwa Jumbi. Je, eneo hili linaitwa Jumbi au linaitwa?
Eneo Jumbi ni eneo hili.
Ambapo kabla hapo ilikuwa likiitwa Jala Jumbi, kwa sababu kwa hiyo eneo ni Jumbi.
Jala Jumbi. Okay.
Baada ya kuondolewa ile jalala, baadaye ile kwa soko, maana ni soko la Jumbi, lakini eneo ni Jumbi.
Okay.
Naam.
Na labda kifupi tu soko hili unaweza kunielezea, na tunaona hizi sehemu, unaona frame hizi. Kifupi soko ni soko la aina gani?
Okay. General, soko letu lina floor tatu. Kuna floor ya chini, floor ya kati na floor ya juu. Floor ya chini imekusanya vizimba, tunavyojua vizimba, machinjio ya kuku.
Ambapo sasa vizimba ndio watakaa wale wafanya biashara wadogo wadogo, au kumaanisha
Vizimba tutaviona ni vibaraza. Kwa hiyo issue ya watakaofanya kazi gani zaidi, wapangaji wa soko wataanza kupanga hapa akae nani, hapa akae nani. Lakini general kwa vya chini ni vizimba ambavyo vimeandaliwa kwa ajili ya maji maji. Kwa hivi kwa vile pana machinjio ya kuku zaidi vinatumika kwa vitoyo, yani samaki hawa na hao kuku. Lakini pia hapa chini pana hivyo, jumla hivyo vizimba ni 100 na machinjio ya kuku tulisema, mama lishe pia anapatikana chini, anapatikana hapa chini. Watu watatoka sehemu tofauti tofauti kwenye soko kumfuata kwa ajili ya kuja kupata chakula.
Kwa mamalishe nao watapata nafasi katika soko hili.
Na ndio vile vile
Na wale wauza samaki, maana tulipita tukaona wauza samaki pale nje wamejaa, wanasema soko hili litakuwa neema kwao,
ya nafasi yao ipo na ni kubwa sana kuliko hata idadi yao ambao ipo mpaka sasa hivi ya Jumbi. Vile vile kama kuna huduma muhimu ya vyoo haijasahauliwa. Kuna vyoo floor zote, kuna vyoo unaviona hapa nyuma, vyoo chini, kati na juu, vimezingatia mahitaji maalumu. Wale watu ambao wanahitaji maalumu, vyoo bado vile vile vipo.
kwa watu walemavu nini, wanazingatia.
Wote ambao watahudumikiwa katika soko hili watapata huduma zao kama kawaida. Ndugu mwandishi, hivi ndio vyoo vyetu nilokuambia hapo, ambapo kuna idadi ya vyoo 9 na store yao, na watu wenye uhitaji maalum wamezingatiwa vile vile na wao.
Okay. Naona. Okay.
Yeah.
Hivi ni vyoo ambavyo vinapatikana katika soko la Jumbi. Mambo yapo tayari, kinachohitajika ni watu kujiandaa na kuingia kuanza kufanya biashara zao. Hiki ni kishindo cha Dr. Mwinyi.
Jumla ya godowns na maduka yako 48 katika soko hili hapa.
Ukisema godowns ni naona hizi, haya ndio maduka ama hizi ndio godowns?
Ndani yake mna frame ambazo zinazunguka maduka, lakini pia yako makubwa ambayo huwezi ukawa ni duka hilo ni godowns. Ukitembea ukiona ni kubwa sana ambayo inapatikana hapa, itakuwa suluhisho kubwa kwa watu ambao hawana maeneo ya kuhifadhia bidhaa zao.
Naam, mtazamaji wa Kishindo, hizi ndio hizo godown na maduka yenyewe kama tuambie engineer. Kwa hiyo huku bwana, wale wafanya biashara wakubwa watapata nafasi, lakini pia tumeambiwa kuna vizimba ambapo wafanya biashara wadogo nao watapata nafasi hiyo. Twende tupande juu tuone mambo yapo vipi huko. Kwa engineer, hii ndio floor ya kwanza. Tunaingia sasa floor ya pili. Floor ya pili ina nini?
Floor pili na huduma nyingi zaidi, na hivyo vizimba 395 vya baraza 5 ya ambapo itakuwa na huduma kama ulivyoniambia pale kwenye swali lako, itakuwa na huduma gani?
395. Eh?
Vitu vikavu. Kwa hiyo hapo ni katika mipango tu. Kwa hapa pana hizo frame ziko 18 kwa hatua hapa, na tuna vyoo.
Okay.
Kwa hiyo ni vizimba, huduma ya vyoo na huduma ya maduka. Lakini eneo hili ndio eneo ambalo liko strategical. Kama tutaona kuna daraja hapa. Hii ndio limeenda moja kwa moja kwa level ya barabara. Kwa hiyo wale wapitaji miguu wakishuka daladala wanaingia katika floor hii ya kwanza. Mlango mloingilia ni mlango wa gari, na gari ya kuingilia na kutokea watatokea upande huku. Hapa wapitaji miguu hapataruhusiwa chombo chochote cha moto. Kwa watapita na kuja kuanza floor hii, aidha mtu anateremka chini au anaenda juu.
Mfano huu mzuri wa soko mliutoa wapi au mchoro huu ulikujaje?
Ni katika ubunifu. Kitu cha kwanza ambapo hapa iliambiwa iwepo basement. Lakini baada ya kuondolewa taka ambazo zilikuwepo, ikaonekana kwamba ili ujenge basement lazima baadaye urejeshe, ambapo gharama zingezidi maradufu. Kwa hiyo katika kuweka sawa haya lazima uangalie, kwa sababu katika ujenzi cost ni kitu ambacho unakiangalia sana, usivuke mipaka. Kwa hiyo ikatoka idea hii kwamba lijengwe Soko ndani ya shimo, lakini kama lipo katika ground level. Kwa hiyo tukaona kaja mawazo mengine ambayo hiyo nafasi iliyobakia inatumika kama parking, ambayo tutaizunguka tutaiona hiyo yote ni parking, ikaondoka hilo wazo la basement. Kwa hiyo ipo chini, ni underground, lakini si katika mfumo wa basement. Na likabuniwa ili bridge ambayo wapitaji miguu watapita kwa ajili ya katika soko ya
Moja kwa moja wanaingia kwenye floor A. Hivi ni vizimba takriban 395 vipo hapa. Wafanyabiashara watapata nafasi katika vizimba hivi kufanya biashara zao. Hiki ni kishindo cha Dr. Mwinyi. Mambo haya tunayaona na kupitia taasisi ya Ofisi ya Rais, ufuatiliaji na usimamizi wa utendaji serikalini PDB, kushirikiana na TBC kwa udhamini mkubwa kabisa wa PBZ, Benki ya Watu, Chaguo la Watu. Tunakuambia kishindo cha Dr. Mwinyi ni kishindo kweli kweli. Mimi ni Hamisi Holela na haya ndiyo ambayo tunakuletea kupitia kishindo cha Dr. Mwinyi. Bwana, usikose, mambo mengi utayaona hapa Jumbi.
vile vibaraza ambavyo tumesema ni vizimba, jumla hivyo hapa katika floor ya chini, ambapo viapa kuanzia hapa vitatumika katika au wauzaji wa vitu vya maji maji, samaki, kuku na vile kule kama tunavyoona ni mamalishe na vile vibaraza vyake, na huku ndio ni machinjio ya kuku. Vipo katika mfumo wa maji maji, kama tunavyoona, hii ni njia ambayo maji hupenya. Baada ya muuzaji kuuza usafi, maji yote yanakwenda sehemu husika. Na hili ndo jiko ambalo mamalishe au mama ntilie, baba ntilie watatumia, na hii ndio sehemu ambayo watatumika kuosha vyombo vyao baada ya kupikia. Baada ya mamalishe kutayarisha vyakula vyao, watavitoa nje kwa ajili ya kuuza, ambapo vibaraza hivi ndio vitatumika kwa ajili ya kuhudumia watakaokuja kutafuta huduma kwao. Wana kikabati chao chini kwa ajili ya kuhifadhi vyombo vyao.
Najua unatamani kuliona soko la Mwanakwerekwe likifunguliwa, lakini hapa leo tupo Jumbi, soko la Jumbi, soko ambalo linakwenda kuwa tiba kwa wafanyabiashara ambao tumewaona katika maeneo mbalimbali. Wao wana hamu kuingia humu, na hivi ni vizimba 395 watakaa humu na kufanya biashara zao. Unavyoona, unafikiri kutakuwa na gharama kubwa? Basi yote tuyasubiri haya. Kupitia kishindo cha Dr. Mwinyi tutakuonyesha jinsi hali ilivyo wakati sasa bado na mambo yatakavyokuwa. Hiki ni kishindo cha Dr. Mwinyi. Injinia, hilo tunaloliona ni jengo gani na zipi zitakuwa kazi zake?
Okay, soko la Jumbi, ukiwasikiliza baadhi ya watu hawalijui kama ni soko la Jumbi sasa hivi, bali wanaliita soko la mnada la Jumbi. Yaani soko la Jumbi limepata sifa moja ambayo unique peke yake ni panafanyika mnada, na watu baadaye kutoka masoko tofauti tofauti unayoona makubwa kuja kuchukua bidhaa na kupeleka. Sasa kwa hiyo katika design ya soko hili la Jumbi ikaonekana kitu hicho kisiachwe, na hicho tunalokiona mbele yetu hapo sasa hivi ndio hilo jengo la mnada ambao mnada utatumika hapo, utafanyika hapo, na baadaye watu watakuja kuchukua na masoko mengine au hata ile soko kubwa watu watachukua vitu pale kuleta ndani. Lakini hilo ni mnada ambao ni unique kwa ajili ya Jumbi.
Kwa hiyo injinia, hapa sasa tumemaliza floor ya pili. Floor ya tatu kuna nini?
Floor tatu kuna huduma nyingi zaidi utakazoona, kwa sababu ni huduma ambazo zitakuwa tunasema mchanganyiko, kwa sababu ni eneo ambalo liko wazi kama tutakavyoliona. Kwa hiyo wataamua uongozi wa soko au wasimamizi hapa wanafanya nini na pale wanafanya nini. Hapa tupo katika floor ya tatu, na kama tunavyoona eneo letu liko free, ni eneo ambalo litakuwa na matumizi tofauti tofauti. Wao wataamua vipi, wapi, nini wapangishe na nini wafanye. Kwa hiyo ni eneo ambalo litakuwa na matumizi mengi na matumizi tofauti tofauti, na litabeba wafanyakazi wengi na wafanyakazi ambao watakuwa na matumizi tofauti, mfano labda mitumba, simu, nguo, vitu kama hivyo. Mradi wetu uko katika hatua za mwisho, na asilimia 99 tuko katika zile final touch up, ukaguzi wa mwisho umepita. Jengo letu lina ghorofa, lina floor tatu, floor ile ya chini, ya kati na hii ya mwisho. Jengo letu tumebahatika kuwa na eneo maalum la mnada, lakini eneo kubwa la parking ndani ambapo wasimamizi wanaweza kuzalisha kupitia vitu kama parking. Vile vile Jengo letu lina vitu kama mama lishe, mama ntilie na eneo maalumu, machinjio ya kuku, godowns pamoja na maduka pamoja na vibaraza kwa ajili ya wafanyakazi wa wafanyabiashara wa bidhaa tofauti tofauti. Eneo letu kama ile la juu liko wazi, lakini pia lilikuwa na matumizi tofauti tofauti, ambapo unaweza ukabuni biashara nyingi kukaa kama labda nguo, simu na vitu vingine electronic vinaweza vikakaa. Kwa hiyo ni eneo ambalo lina matumizi mengi tofauti tofauti. Mradi uko katika hatua ya mwisho kama nilivyosema, tuko katika zile final touch up ambapo muda wowote litakabidhiwa kwa serikali kwa ajili ya matumizi. Tuko katika zama za sasa na teknolojia, si kama zile zama ambazo tunasema tusubiri janga litokezee ili tutafute pa kutokea. Kwa hiyo tuna mfumo wa fire kamili ambapo utatusaidia katika majanga hayo. Tunasema Mungu atunusuru, lakini ametokezea, basi mfumo ufanye kazi. Na lakini pia kama mfumo wa kuimarisha ulinzi, tuna ulinzi ambao ni physical ambao walinzi watakaa milangoni, lakini pia tuna ulinzi ambapo ni wa kisasa. Tuna kamera kila sehemu ambao utaongozwa na kuangalia. Kama tunavyojua masoko mengi hizi harakati za kuchomoana chomoana zipo. Kwa kuepusha hayo na kupunguza hayo, kuna mfumo wa kisasa wa kamera ambao utasaidia katika kupunguza hizi issue ambazo hazifai. Mradi utawasaidia sana. Tunaona tukitembea njiani humo wale polisi wa jiji ambao wanafukuzana na wafanyabiashara ambao wapo hawapo sehemu sahihi kwa biashara. Tunaweza kusema walikuwa hawapo, wapo sehemu si sahihi kwa sababu hawana sehemu sahihi. Kwa sasa hivi wanawekewa sehemu sahihi kwa ajili ya kuondosha zile mbio mbio na wakae. Kwa hiyo faida kubwa ni hiyo, lakini unapojua kwamba unauza kitu katika sehemu sahihi, hata ile ubora wa bidhaa yako unapanda na mapato yanaongezeka. Kwa hiyo watanufaika katika hali kama hiyo, katika hali ya kuongeza kipato. Ubunifu mzuri ambao nasema kwamba kiongozi mkuu kaufanya. Tumezoea kama majengo kama haya ya gharama kubwa billions, ni wageni ambao walikuwa tukiona wanajenga, ni Wachina ama ni wazungu, lakini leo wamepewa chuo cha mafunzo ambapo ni wazawa. Wazawa wamefaidika kuanzia ufagiaji mpaka mtaalamu wa mwisho, unakuta kama nini ni wazawa. Kwa hiyo ni ubunifu mkubwa ambao umepelekea hata mtu kujiamini sasa, kama nimesimamia hili naweza kusimamia kitu kingine. Kwa hiyo ni ubunifu mzuri ambao wa kupongezwa. Mradi wetu umegharimu hadi sasa bilioni 24 ambazo cha kushukuru, ambapo matumizi yamekwenda ndani ya budget. Yani hakuna kitu kilichoongezeka baada ya matumizi yameenda ndani ya budget ambayo ilipangwa na kukusudiwa.
Mtazamaji, haya yote ni maendeleo chini ya serikali ya awamu ya 8 inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kupitia taasisi ya Ofisi ya Rais, Ufuatiliaji na Usimamizi wa Utendaji Serikalini PDB, kushirikiana na TBC pamoja na wadhamini wetu ambao ni PBZ, Ikhlas, benki ya watu wa Zanzibar, chaguo la watu, benki ya watu. Tunakwambia kishindo cha Dr. Mwinyi. Mengi utayafahamu na mengi yanazidi kuja, na mimi ni Hamisi Holela kwa niaba ya kuru nzima nikwambie tu kwaheri kwa sasa, tutakutana wakati mwingine. Kishindo cha Dr. Mwinyi.
Benki yako kiganjani mwako. PBZ Bank inakuletea huduma ya mobile banking iliyoboreshwa zaidi. Pata huduma hii sasa kwa simu ya aina yoyote, iwe simu janja au kiswaswadu. Kupata huduma hii ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 40 alama ya reli ili kujiunga. PBZ Mobile Banking inakupa uwezo wa kujua salio la akaunti yako, kupata taarifa fupi ama ndefu juu ya akaunti yako. Tuma pesa kwa akaunti zako nyingine ndani ya PBZ. Tuma pesa kwa mitandao ya simu na benki nyingine kwa haraka. Toa pesa kwa wakala wa PBZ bila kadi au kidole. Lipa bili zako kwa usalama na haraka sana. Piga sasa nyota 150 nyota 40 alama ya reli kurahisisha huduma zako. Akaunti yako kiganjani mwako. PBZ Bank, benki ya watu, chaguo la watu.
Kipindi hiki kimedhaminiwa na PBZ.